يدا بيد إلى الجنة، يدا بيد إلى الجنة. Mkono kwa mkono hadi peponi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, fahuwa almun'imu almutafaddil wa huwa alawla bittaqwa wat-ta'a, kwani yeye peke yake ndiye mfadhili na ndiye mneemeshaji subhanahu wa ta'ala, basi ndiye pekee wa kuogopwa wa kutiiwa. Ya ayuha nnas udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi watu kumbukeni neema za Allah zilizo juu yenu. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, je, nyinyi munaye muumbaji mwingine asiyekuwa Allah ambaye anakuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? La ilaha illa huwa fa anna tufakun, hakuna muabudiwa ila yeye peke yake. Fa anna tufakun, basi mnageuzwaje? Inakuwaje mnabeuzwa nyinyi, mnaberuliwa kutolewa katika haki? Inakuwaje mnamwacha yeye almun'imu almutafaddilu alkhaliqu arrazzaq, munamwendea mwingine ambaye hana mamlaka ya manufaa wala madhara? Mchawi wala mganga hawana mamlaka ya kudhuru wala kunufaisha. Mzimu wala mti wala jiwe linaloabudiwa halina mamlaka ya kudhuru wala kunufaisha. Ni yeye peke yake, alfaalu likulli shay falyuf'al lahu kullu shay, mfanyaji wa kila kitu, basi na yeye ndo mfanyiwa wa ibada za aina zote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, anasema subhanahu wa ta'ala, na mkizihesabu neema za Allah basi hamwezi kuzidhibiti. Na pia anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu basi hamuoni neema za Allah zilizokithiri juu yenu. Ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, ni kitu gani kilichokudanganya mpaka ukamsahau Mola wako ambaye ni Al-Karim? Humwabudu ukamsujudia, hufuati amri zake, huachi makatazo yake. Nini kilichokudanganya? Umesahau kwamba uwepo wako katika dunia umeletwa na yeye? Umesahau kwamba neema unazozitumia mbalimbali zimetoka kwake? Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak, ambaye amekuumba akakuweka sawa kisha akakuadilisha vizuri akalinyosha umbile lako. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura yoyote ile ingetaka Allah azza wa jalla angekujenga nayo sura hiyo. Wangapi wanatoka wana atashawuhati alkhalqiyya, maumbile yaliyokuwa sio salama. Hivi hatujawaona watu katika nyuso zao wamezaliwa wakiwa tofauti, maumbile sio yale ya kawaida ambayo tumeyazoea. Kila anayemwona analirejesha jicho mara mbili, na kama ni mja anayeshukuru anamshukuru Mola wake ambaye amemsalimisha yeye na pengine na vizazi vyake pia vikatoka salama, biduni atashawuhati alkhalqiyya, bila kuwepo zile kasoro za kimaumbile. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, ni yeye ndiye ambaye amekupatia neema zote hizo. Qul huwa alladhi anshaakum, sema ya Rasulullah, waambie ndiye yeye ambaye amekuanzisheni. Wajaala lakumus sam'a wal absar, na yeye ndiye aliyekupatieni macho na masikio. Wal afidata qalilan ma tashkurun, na yeye ndiye aliyekupeni nyoyo zenye akili mkajielewa mkajitambua, lakini ni mara chache nyinyi kushukuru. Mnajisahau, munaghafilika juu ya shukrani ya Mola wenu. Na shukrani kubwa sambamba na kusema alhamdulillah ni kule kumwabudu na kumtii. Aliyemtii kashukuru, Kathamini uwepo wake katika dunia na mbele katayarishiwa mazuri zaidi. Na katika suratu Nahl Allah azza wa jalla anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absar, na akakupatieni usikivu na macho ya kuonea. Wal afidata la'allakum tashkurun, na akakupeni nyoyo ili mumshukuru Allah azza wa jalla. Na akasema katika suratul Balad, alam naj'al lahu aynain, kwani huyu mwanadamu hatujampatia macho mawili, walisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, wahadainahu najdain, na tukamuongoza katika njia mbili. Hatujamwacha achanganyikiwe katika dunia. Tumemuumba, tukamletea mitume, tukamteremshia vitabu, tukamuonesha an-najdain, an-najdu alladhi yuaddi bihi ila an-nari wash-shaqa, wal-akhar yuaddi bihi ila saadati wal-falah. Kaonyeshwa njia ya kwanza, akiishika hiyo anakwenda motoni na katika adhabu zake, na ya pili itampeleka janna na katika manufaa na neema. Anasema alayhi salatu wassalam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo kimoja katika viungo vya mwanadamu inampasa mwanadamu akitolee sadaqa. Kula yaumin tatlu'u fihi shams, kila siku ambayo jua lake linachomoza, kila siku atolee sadaka viungo vyake. Ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kama utafanya uadilifu baina ya wawili hiyo ni sadaqa. Watu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa. Hali kadhalika kama utamsaidia mtu ukampandisha juu ya mnyama wake, na kwa leo mzee ana mkongojo hawezi hata kupanda basi la abiria, ukamsaidia ukamnyanyua nyanyua akapanda, ni sadaka hiyo. Pia kumnyanyulia mtu mzigo wake juu ya mnyama au kipando, nalo pia ni sadaka. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na neno zuri ni sadaka. Na hayo yote yanaonyesha kwamba sadakati zimewekwa aina mbalimbali ili hata wasio na pesa nao wanaweza wakatoa sadaka. Hata tasbiha ni sadaka, takbira ni sadaka, tahlila ni sadaka, hizi adhkar mbalimbali ni sadaka. Na Mtume alayhi salatu wassalamu anasema kwamba mja anaamka asubuhi hali ya kuwa anatakiwa atolee viungo vyake vyote 360 sadaka. Ana viungo 360, 265 vimedhihiri na vilivyobakia vimejificha katika mwili wake. Na sulama ni mfupa wenye uwazi ndani, al-azmu al-ajwaf. Haya mambo haya katajiwa kusudi mwanadamu huyu ili ashukurie neema za Mola wake kila siku, na njia za kushukuria ni nyingi. Na mwisho kama atashindwa kutenda, basi azuie tu shari yake. Mtume anasema fa illam yaf'al, kama hatofanya sadakati zote hizo kushukuria neema za Mola wake, faliyumsika ani shar fa innahu sadaqa, azuie shari yake, na hilo nalo pia ni sadaka. Shari ya ulimi wake isimfike mwingine, ya viungo vyake mbalimbali ajihifadhi, atakuwa ameshukuria neema. Na kama yote amemshinda hayo, sadakat 360 kwa idadi ya viungo vyake, kama kashindwa hata na hizo a'mal kwa idadi hiyo, basi Mtume anasema wayujzi anhu rak'atani min ad-duha, na rakaa mbili za duha zitamtosheleza badala ya sadakati zote hizo ambazo kashindwa kuzitenda. Ndugu zangu Waislamu, neema za Allah zimemgubika mwanadamu. Anasema Wahb ibn Munabbih kwamba imeandikwa katika hikma za Ali Daud, al-afia al-mulku al-khafi, afya ni ufalme uliojificha. Na katika baadhi al-athar imekuja kam min ni'matin fi irqin sakin, kuna neema ngapi katika mshipa uliotulia. Mshipa ukichagiza katika mwili wowote, katika sehemu ya mwili, tayari mwanadamu anaweza akakosa usingizi. Asihatu tajun ala ruusi al-asiha la yaraha illa al-marda, afya ni taji walilolivaa wenye afya zao katika vichwa vyao, lakini taji hili hawalioni ila wagonjwa. Mgonjwa hususan aliyekata tamaa na uhai, anakuona wewe uliye mzima bado na matumaini ya maisha kwamba umevaa taji, lakini mwenyewe hulioni. Na ni kawaida mwenye neema haioni neema yake, lakini aliyoikosa neema ile ndo anaijua thamani yake. Ndugu zangu Waislamu, tuna neema ya dini na imani. Lau kama tungekosa zote ingekuwa sisi tumefanikiwa. Falhamdulillah ala ni'mati alislam wa kafa biha ni'ma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ndugu Waislamu, Neema za Allah zimetugubika na sheitani anaziandama neema hizi ahakikishe zinatumika sipo. Anasema alayhi salatu wassalam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wametiwa katika hasara. Sheitani kazichukua yeye akawalangua juu ya neema hizo, akawapa matamanio yanayokuisha, akaichukua neema ya afya na faragha. Afya haikutumika katika ibada na faragha ikatumika katika kuangalia mambo ya upuuzi na michezo na kushughulika na mambo yasiyo na faida. Tahamaki umri wa mwanadamu ukamalizika. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mutaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema ambazo Allah amekupeni. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna awwala ma yusalu anhu al-'abdu yawm al-qiyamati min an-na'im yuqalu lahu alam nasiha laka jismak wa narwika min al-ma'i al-barid. Hakika neema ya mwanzo ambayo ataulizwa mja siku ya kiyama kati ya neema alizopewa za kimaumbile na dunia, ataambiwa, je, hatujakupa afya ya kiwiliwili chako? Je, hatujakunywesha maji baridi? Neema ya maji ilikuwa kubwa kwako na afya vile vile. Ibn Mas'ud anasema an-naimu al-amnu wa ni'ma, neema ni amani, wasiha na ile afya. Ambaye ana amani huyu wallahi yupo katika neema kubwa. Mpaka Mtume akasema, man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha, atakayepambaukiwa asubuhi yake akiwa na afya katika mwili wake, amani katika nyumba yake, ana chakula cha siku yake moja tu, huyu ni kama kwamba akakusanyiwa dunia na vilivyomo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, e mwanadamu, usifuate yale ambayo huyajui. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika macho, masikio na nyoyo, vyote hivyo mwanadamu ataenda kuulizwa juu ya neema hizo. Abu Daud amepokea kutoka kwa An-Nasai katika hadithi ambayo Mtume anasema, yeyote atakayesema asubuhi kila siku, Allahumma ma asbaha bi min ni'ma au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr, atakayesema hayo faqad adda shukra dhalika alyawm. Atakayesema, e muabudiwa wangu, neema yoyote niliyoamka nayo leo au kiumbe wako yoyote yule kaamka nayo neema hiyo, basi inatoka kwako peke yako, ewe ambaye huna mshirika. Shukrani zote unastahiki wewe na sifa. Atakayesema hayo ametekeleza shukrani ya siku yake hiyo. Na ikiingia jioni akaomba dua kama hiyo kwa ajili ya usiku, shukrani ya usiku atakuwa ameitekeleza. Tuishike hiyo katika zile adhkar za asubuhi na jioni, kwa sababu ni neema kubwa kutoka kwa Allah. Tunamuomba Allah azza wa jalla azidumishe kwetu neema zake na atupe taufiki ya kumshukuru yeye. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya karim ya mannan ya dhal jalal wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارض عنهم يا أرحم الراحمين واجمعنا بهم في فسيح جناتك. اللهم إننا نسألك أن تلهمنا شكرك. اللهم اجعلنا لك شكارين لك ذكارين لك رغابين يا أرحم الراحمين لك رهابين. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظنا من حسد الحساد. اللهم احفظنا من الشرور والعيون. اللهم احفظنا من المس والسحر. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا بكلاءتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا إليك دعاة وعليك أدلاء. اللهم كما جمعتنا هاهنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.